Ulipo ni kuelekea sana kwenye kipaza cha JamaTv. Mimi ni James Jamali JJ na leo niko kitaa nikizungumza na wadau mbalimbali hasa mashabiki wa Yanga Afrika mara baada ya jana kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya mnyama Simba. Niko na rais wa mtaa kutoka klabu ya soka Yanga Afrika atuelezea nini ambacho wanasema Yanga mara ilianza dabi ya jezi, mkasema wengine sanda, wengine wakasema vitenge, ikaja dabi ya kujaza uwanja siku ya wananchi, wengine wakasema uwanja umejaa, wengine ukafurika. Ikaja dabi ya siku ya jana uwanjani, Yanga ashinda goli 1-0, bao la Max Nzengeli.
Jana wamshukuru sana refa, lakini ndo tungekuwa tunatumia hii nini video assistant referee jana, mbona wangejuta? Yaani wangejuta, wamshukuru sana na yule refa jana, nani yule?
Elisasi.
Elias Sasi akumbuke tu msimu unaoanza huu kutakuwa na video assistant referee. Kwa makosa aliyokuwa anafanya jana atakuwa anafungiwa kila siku na atapoteza hadhi yake. Jana kafanya makosa mengi ambayo yanaonekana. Si wenyewe tumenyimwa penalti ya Aziz Ki. Kaenda kukwatuliwa ndani kabisa ya 18. Haya, tuachane na hiyo penalti. Lile goli kakwatuliwa, kaamka, kapiga, kafunga. Watu wananyosha offside, offside gani? Kwani tumeanza kuangalia mpira jana? Ukiangalia jana Baka kamdhibiti kila ng'ombe pale uwanjani. Kila wakifanya hivi mwamba huyu hapa. Sijui tu yule tumfananishe, sijui na Ramos yule, sijui Pepe. Tufanye Pepe yule.
Pia kuna jinsi jana walivyocheza ukikitazama timu yako ilivyocheza jana.
Kila mtu aliplay part yake vizuri. Kila mtu aliplay part yake vizuri. Ukija kwa Aucho aliwaweka hivi, kawafunga, walikuwa hawaendi hivyo wala hawaendi hivyo. Ukija kwa Pacome, Pacome ndo kabisa akishika mpira harudi nyuma, anakuangalia beki, anakufuata wewe, sio anarudi nyuma aende akajipiga chenga mwenyewe kama kuna chenga alijipiga Kibu Denis mwenyewe.
Shaka gani?
Karibu na kona kule, kakimbia akajifanya pige vibaiskeli kadondoka mwenyewe. Nikasema mama yangu sasa, marastamani kweli wamevuta bangi, wamekuja uwanjani. Kila siku serikali inazuia mihadarati, wenzetu wamesajili marastamani wafidie gharama za nyama, ila watakuwa na magunia ya mihadarati ndani.
Nani mwingine?
Mwingine Mudathiri kaingia ka play part yake. Hata yule nani beki wetu mpya yule nani yule Boka. Boka ana play part lakini si bado hajaonyesha kiwango cha Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa alikuwa anazipiga mpira unakuja anautuliza, yani anautuliza sijui yule, yani anautuliza kama Masero. Alafu anaangalia anaweka aweke wapi, anamwaga maji. Boka bado hajatuonyesha vile vitu, japokuwa naye ka play part yake vizuri. Ukija kwa nani huyu Duke. Duke jana kacheza mpira mwingi umeonekana. Kwa hiyo hatujafanya makosa kumsajili Duke. Prince Dube ndo kabisa umeona jana ndo katoa assist mtu ka score. Kwa hiyo Clement Mzize pia. Clement Mzize unaona alikuwa akishika mpira anawaweka watu hivi wanakuja wanne watatu, anachukua anachukua anatoa. Watu wanaiona Aziz Ki ka play part yake vizuri. Sema ndo hivyo tu jana sijui refa alipenyezewa bahasha yule na Mudi.
Bwana, salamu zako zipi sasa kwa mashabiki wa Simba kati tunamalizia? Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Waje watuombe msamaha tu ili wafike fainali kwenye mashindano ya Ruza.
Msamaha nini sasa?
So anataka acheze fainali ya ili kombe wanaloshiriki.
Ndio, msamaha nini sasa?
Yaani waje watuombe mlifanyaje, sisi tuwape mbinu. Maana sisi kwenye mabesti Ruza huku sisi tushaacha. Sasa hivi sisi tunataka tuchukue lile kombe ili dunia ijue kumbe kuna timu inaitwa Yanga. Sasa hivi hata Wajerumani wanatujua, maana tulichowafanyia Wajerumani waliona da kweli hii timu. Kwa hiyo Simba watuombe tu msamaha, watufuate, tuwaelekeze jinsi gani ya kufika fainali kwenye kombe la shirikisho.
Asante sana.
Na kitu chengine, huyu nani huyu Mwijaku tu atimize ahadi yake. Maana tunasubiri kadi za mwaliko za ndoa.
Ahadi yake
Ashi? Si alisema wakifungwa ndani ya dakika 90 mke wake atakuwa ni mali ya halali ya Kamwe. Kwa hiyo hiyo ahadi tunaomba itimize.
Kasema lakini mke mdogo jana, kumbe sio mke
mdogo yule, hana mke mdogo. Mke mdogo yule hana mke mdogo, yupo wapi? Au ushai kutambulishwa?
Ushawahi kumuona mke mdogo wa nani?
Labda anafanya siri.
Wa Mwijaku? Hakuna cha siri duniani hapa. Siri ni ya mtu mmoja tu, na siri hiyo uifanyie, sijui uifanyie wapi.
Hebu mpe salamu zako.
Nani Mwijaku? Aache kuzifananisha ndoa na mambo ya mipira. Haya ndo wangefunga mke na Ally Kamwe. Leo hii si angekuwa analia yule, na mke wake naye angekuwa haya sasa nipo tayari kwenda kwa Ally Kamwe. Leo hii kingetokea nini? Si kazi kutuomba msamaha kwamba kwanza akamlipe Masudi Kipanya kwanza, afu ndo aje kubishana na sisi kuhusu mambo ya football. Mwijaku hajui mpira. Mwijaku hajui mpira kuliko mwenzake Baba Levo, mpira anaujua. Baba Levo mpira anaujua, lakini Mwijaku bado haujui mpira, afu hajawahi kuona maumivu ya mpira. Na mpira yule kaanza kushabikia sijui juzi. Maana huwezi kumfunga mke shehe. Hivi unamjua mke? Dem tu mtaani ukimkuta kumbatiwe kichochoroni, unataka ukanywe sumu. Haya huyo mke. Sisi tunamtaka mke wetu na asipotuletea sisi tunamfuata mwenyewe huko huko. Sana.
Haya basi, mimi ni James Jamali JJ wa JamaTv na hii ni Kipaza. Leo niko na rais wa mtaa wa Yanga Afrika Enea kutoka hapa Tegeta. Mimi ni JJ.